Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Na mwebona tupo na Sekeli hapa mapema sana, yeye yupo tayari nje ya dimba la Benjamin Mkapa anasubiri muda uwadie. Mpinzani wao tayari ameshathibitisha kwamba anakuja uwanjani. Ni dabi ya Kariakoo tarehe 25 leo hapa majira saa 11 kamili kinawaka kwenye nyasi. Lakini kuambia kwamba endelea kubashiri sasa hivi kupitia PMBet, kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi Kaina nipo na Sekeli hapa, ndugu yangu anakuja kama Mkorea. Sasa sijui ni Mkorea Kaskazini ama ni Mkorea Kusini.
Bwana, kama unavyoona tunasema tu sisi
Wakorea wanasemaga annyeonghaseyo.
ya kwa sababu ndio sahihi, kwa sababu tunasema sisi
Annyeonghaseyo. Umepiga hiyo? Umeipigaje?
Unajua sisi ambao tumetoka Korea kidogo, kama unakumbuka siku kama ya leo. Unajua siku ya leo kuna nini? Korea kuna nini?
Vita.
Yani siku ya leo tarehe kama ya leo.
Kasema yosemaji wao wa Simba.
Sema msemaje? Nayo ndo caption yake hapa.
Ndiyo Ahmed.
Anakwambiaje? Juni 25, 1950 vita ya Korea ilianza rasmi.
50.
Umeona?
Korean War.
Umeona?
Baada ya Korea Kaskazini kuivamia Korea Kusini.
Na Korea Kusini. Kwa sasa sisi wa Korea,
Sasa nyinyi mnakuja kama Korea Kusini au Kaskazini?
sisi Kusini.
Nyinyi Kusini mnavamiwa.
Watu wa Kusini wamekuja wenyewe, wamejileta.
Kuna yule rais wao sasa ndio mnakuja kama nyinyi.
Bwana Hu Jintao.
Mna balaa Sekeli.
Uhakika.
Mnapita na upepo.
Yani safari hii wamekuja wenyewe. Yani wasingekuja hapa, tungeenda kuwatafuta huko waliko. Paka mimi nilikuwa nashangaa.
We bwana we. Kumbe ile vita alikuwa anamaanisha nyinyi.
Hii vile kwa sisi tunasemaje wamekuja kutuvamia kwenye uwanja wetu. Na tunasema sasa hivi tunakwenda kumaliza kazi.
Ndio.
Vita tunakumaliza leo na tunawaomba baada ya mchezo wavunje kambi kama walivyokuwa wamevunja kambi awali. Kwa hiyo tunaomba wavunje kambi rasmi sasa.
Kivipi? Yaani kambi wavunje kikosi kile, wasajili tena upya au kambi kivipi?
Yani wavunje kambi, wasajili wachezaji tena waanze upya kwa sababu ndio ndugu
Ah bwana we. Project ndo kwanza wanasema ina asilimia kadhaa.
yani timu pale hawana. Timu hawana.
Timu Simba hana.
Wanatia huruma. Mimi nakwambia yani isingekuwa kina Kefa.
Ah bwana. Sekeli timu hana kaenda fainali ya CAF japo shirikisho, lakini umeona wenyewe walikutana nao Waarabu wagumu kweli kweli.
Jamani, angekuwa ameenda kihalali kwenda shirikisho huko finali huko alipofika kama kihalali, asingekataa kiwanja chochote kucheza. Unaona alikuwa anangania hapa.
Si ndo nyumbani?
Ujiulize nyumbani kivipi?
Nyumbani ndio amepazoea.
Una timu unaanza nyumbani tena, eh? Unaona Yanga? Unaona Yanga alivyo anafanya?
Ndio.
Unapompeleka anatoa anga, anaweka mahali, anafunga, anashinda mechi.
Chamazi mmecheza.
Hivyo. Sasa yeye tumefika Zanzibar hapo kachanganyikiwa. Sasa leo tunamwambia uwanja alikuwa anautaka huu hapa. Dadi yangu kwamba tukache milango wazi, wataingia mda kufanya mazoezi.
Leo wajaja Waarabu wamekuja Korea.
Sasa Wakorea leo ndo tuko hapa kina Hu Jintao, tunasema leo kazi ni moja tu.
Kazi ni moja tu.
Kuondoka na point 3 pamoja na kikombe.
Sawa, lakini tukiangalia ni mchezo ambao wote mna uhitaji nao. Pengine kwako matokeo ni moja tu ambao unalihitaji ni sare pekee, kama ukipata na ushindi jambo zuri, lakini yeye anahitaji ushindi basi. Tokeo moja ambalo analihitaji ni ushindi. Unahisi itakuwa ni dabi ya namna gani Sekeli? Unaona kama purukushani zimekuwa nyingi kweli kweli yani?
Kwa hiyo pukushani ilikuwa ni nyingi sana kuelekea kuna huu mchezo. Hatimaye sasa mambo yote tunakwenda kuyamaliza kwenye dakika 90. Na mimi niseme tu, ili tuchukue, mimi ubingwa siutaki wa sare. Huo ubingwa wa sare hapana, kwa sababu ubingwa ningeuchukua muda mrefu.
Unataka pointi moja au ubaki vile vile?
Nataka nimfunge huyu bwana, nimzailishe.
Mara tano mfululizo.
Natakiwa azailike na nimfunge goli, sio goli 3 2. Hii mechi hii goli 4 plus nakwambia ni 4 plus.
Sekeli. Sekeli. Hii mechi ya leo unaona 4 hapa? 4 plus.
4 plus hapa. Mimi naongea
Unataka kuniambia yanajirudia?
kwa sababu nimeangalia kabisa mchezo ambao Simba amecheza michezo iliyopita, walivyoshinda, waliosare, sio walifanya michezo mitano nyuma.
Kuna mtu juzi kala 5 hapa.
Simona kwa tano na Mungu anakamfunga tano ule ule. Hivyo unafunga ile tano na Mungu naye anamshona tano. Sasa kuna timu humo.
Kwa hiyo nategemea ulicheza na nani?
Sasa angalia mimi nimempiga mtu tano, nimempiga tano na huyu naye ajiandae kwa sababu nilikuwa natuma salamu. Unajua dozi kwa ndio imekolea. Unajua miliki kwa mfano ligi ndio kwa imeanza sasa hivi. Wangenichukia.
Wewe bwana wewe Sekeli.
Iwe
Wanasema hauna Aziz Ki bwana, ambao kidogo alikuwa na stress japokuwa unatamba kwamba una kikosi bora.
unaambiwa no Aziz Ki no problem.
No Azizi?
No problem. Hey, Yaani hakuna tatizo yoyote.
Hakuna shida kabisa.
Timu hapo ndio unakuwa na kikosi kipana. Yaani anatoka huyu una mwingine. Yaani hii ndio maana kuwa na kikosi kipana. Sasa wenzao akiumwa huwa ndugu yangu anaumwa timu nzima.
Bwana we.
Wanakimbia. So vile nao alikimbia nini? Sasa anaumwa huwa.
Kumbe alikuwa hayupo sawa.
Huyu anaumwa, huyo kipao na alikuwa anaumwa, alikuwa kwa hiyo wanatetemeka mpaka sema wanatetemeka.
Kamara
Mimi nawaambia kama wanaumwa waseme kabisa. Tusicheze leo. Ila kama wako vizuri saa 11 tuweke kati hapo.
mpira kati
Hapo leo waamuzi leo soke na Kefa.
kutoka Egypt.
Yani leo kadi hata kama kadi nyekundu ni 8 mnapewa 8 hapo. Na watu wako smart, wamekuja kuna kazi moja tu. So bwana unajua bwana hii ya mwisho sio nini mtu akiisacha akitoa hamna maelezo.
Nyinyi mmepitisha ya kwako
Anakwambia geuka, anakuchola.
we bwana. Elie Mpanzu bwana Volcano.
Kwa hiyo haya yani
Leo mnakutana naye akiwa tayari moto ule ambao alikuwa anaupika mara kwanza alikuwa bado bado.
na nikwambie tu kwanza mimi nilikuwa wanakuwa wanasema oh mnamuogopa Mpanzu mbona mtaki sio nini. Sasa tuko tayari kumkaba Mpanzu. Leo tu hiyo kazi ya Mpanzu leo mimi niseme tu hamna hata mtu wa kumwandaa kwa ajili ya Mpanzu.
Kazi mnampa nani hiyo? Kazi ya Mpanzu.
Mpanzu anacheza na nani?
Kivipi?
Yaani unajua mbona Mpanzu kacheza na kina nani? Kaonesha kwa nani?
Mpanzu ana kibu pembeni huko ana
Sasa wewe Kibu Dennis hata anzi leo.
Basi mutale budo, si unamuona moto umewaka.
Hii squad ambayo inaipanga leo wanabadilisha vikosi mara tatu wao.
Tayari ushapenyezewa?
Nitakwambia tukishawekea ba wanaanza kubadilisha, nani kaanza? Kibwana kaanza. Huyu angie huyu sasa. Yaani wao kazi yao kutuangalia sisi tumemwanzisha nani?
Kumbe
Wanaangalia kwetu kuna nini?
5G leo.
Leo mkono la nyani kama kawaida.
Sawa bwana. Huyo ndo Sekeli bwana, anakuja kama mkolea. PMTV tupo hapa tunazungumza michezo, endelea kutufuatilia sisi tukikusogezea habari zote ambazo zinaendelea. Kunipo na Petro Mzigo nyuma ya kamera. Shukrani sana.